Shauti tumkampenie Allah sawa sawa. Kaka yetu ameamua kujiunga na la ilaha, la ilaha, la ilaha, la ilaha.
Ila Allah, ila Allah, ila Allah, ila Allah.
Naomba kila Muislamu akunje ngumi sawa. Hebu kunja ngumi, tikisa mkono kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena kwa mara ya pili. Takbir!
Allahu Akbar.
Karibu mwanamiri, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Japo lunch imekuwa masaa 4 yaliyopita, lakini bado tuna nguvu. Nafikiri moja kwa moja tampigisha shahada ndugu yangu. Naomba maiki mwanzo iende pale. Chukua maiki kwa mchungaji mwanzo iende kwa pale, alafu tutakuregeshea bwana mchungaji, samani kidogo, alafu maiki inarudi kwako. Mpe maiki. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Linus Alexandre.
Unaitwa?
Alexandre ama Alexander
Asante.
kutoka Kongo.
Kutoka Kongo.
Oh,
Dini
nilikuwa Mkristo.
kwa Mkristo. Okay. Sawa, sasa umeamua kujiunga na Uislamu.
Yes.
Kwa nini?
Sasa nimefika hapa nikasikia maswali. Kuna vitu mingi sikuwa na understand.
Ndio.
But alijaribu kufafanua
Ndio.
hiyo nani Yesu akienda Yerusalemu kwa hiyo masinagogi sikuwa na understand hizo kitu.
Ndio. Ndio, ndio.
So nimepata saa hii nikaamua.
Sawa sawa.
Kwa hivyo unatuambia kwamba umeona ukweli ulipo.
Yes.
Takbir!
Allahu Akbar.
Ndugu yangu, kusema kuingia kwenye Uislamu hakuna dharubu. Yaani ni maneno mawili tunayatamka. Kumkubali Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi na kukubali manabii wote. Pia Yesu kubali kwamba ni nabii, hivyo tu peke yake.
Tosha jamani.
Sawa? Kwa hivyo maneno haya ni maneno mawili ambayo utayatamka ndugu yangu. Na maneno haya bado ni miongoni mwa mafundisho ya Yesu. Bado ni miongoni mwa mafundisho ya Yesu. Kwa hivyo utatamka kama vile ambavyo mimi natamka. Sawa?
Yes.
Shika maiki na mkono wa left kama mimi. Alafu onyesha kidole cha shahada juu, kidole hiki. Sema bismi.
Bismi.
Eka maiki kwa, songesha maiki. Bismi lahi arrahmani arrahim.
Bismi. La. Ar-Rahman. Ar-Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah
Ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Tayari hayo maneno yamekufanya kuwa Muislamu, lakini unahitajika ujue umezungumza nini, nini maana yake.
Yes.
Sawa? Hebu rudi kwa hiyo kiti kidogo, kwa hiyo kiti kidogo. Sawa?
Yes.
Maana hayo maneno ni haya: nakiri kwa moyo, sema nakiri kwa moyo, na kukubali kwa ulimi,
Nakiri kwa moyo, kwali kwa ulimi,
kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
isipokuwa Mungu mmoja,
isipokuwa Mungu,
isipokuwa Mungu mmoja.
isipokuwa Mungu mmoja.
Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi,
Na nakiri kwa moyo na kukubali
kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi kwamba mitume wote waliotajwa ndani ya vitabu vya Mungu, waliotajwa katika vitabu vya Mungu, Ibrahimu, Musa, Yesu na wengine wote ni mitume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi kwamba mitume wote waliotajwa katika vitabu vya Ibrahim, Musa, Yesu na wengine wote ni mitume wa Mungu.
Basi hivyo tayari ushakuwa Muislamu.
Basi.
Takbir! Takbir! Sasa ndugu yangu, baada ya kusilimu kuna majina ambayo huwa tunatumia katika kujuana, na majina haya hutolewa kwa sababu kuna baadhi ya majina hayaleti maana mzuri. Mfano, unaweza ukazaa mtoto wako ukamwita Mateso,
No.
au kumwita Majuto, au majina mabaya ambayo Mungu ametukataza.
Na mara nyingi majina ambayo yanahusiana na Kirumi huwa yana maana ambayo mara nyingi yanapeleka kwenye kufuru. Ndio maana watu nafundishana kupeana majina ambayo ni mazuri. Sasa majina ya Waislamu, nafikiri umeishi na Waislamu wengi tu, inaweza kuwa kuna jina ambalo umelipenda, unachagua jina gani?
Maybe nipe majina ya
Maybe nikupe jina. Sawa, mimi naomba nikupe jina la Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim, baba wa imani. Sawa? Takbir. Kabla niregeshe maiki kwa Ustadh Sule, nataka Ibrahimu mwenzako akusalimie, anajua sana Kikongo. Ex-pastor akusalimie tu ndugu yetu kidogo, labda na maneno kadhaa na saa kidogo, akuregeshe ndugu yangu kule, kwa sababu namba ya karibu na 8 iko imekaribia.
Yule alikaa sana Kongo akifanya dawa hii kubwa sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa wale hawajabahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Alafu najua nashangaa mtu kasilimu, sijui pastor amepotelea wapi. Nilimpa kiti, naona kiti kimebaki chenyewe. Habari ya ndugu yangu, Kongo unatoka upande gani?
Nzuri sana. Goma.
Unatoka Goma?
Hapo Goma Kisenyi.
Nord Kivu.
Nord Kivu.
Nishakuwa Nord Kivu, Sud Kivu.
Utakuwa wapi Nord Kivu? Nord Kivu ulikuwa wapi?
Nimekuwa Goma, nimekuwa Bukavu, nimekuwa Bunia, nimekuwa Kindu, nimekuwa Kasongo,
Ulikuwa Goma. Ah. Yeah.
Mbujimayi Kananga,
nimekuwa Salamabila,
Ah, wana
Bandundu,
nimekuwa Misisi. Hiyo yote siko pande ya Nord Kivu na Sud Kivu.
Ni Nord.
Mpaka Katanga huko, nikaenda Kisangani
Na huko Katanga. Hadi Kisangani.
Mbujimayi Kananga.
mpaka Matadi. Matadi najua ni Mkongo, hujawahi fika.
Ah.
Kuna distance Kongo. Unajua hii Kivu tunaongea hii Bukavu, hiyo ni huku huku East Africa. Hiyo Matadi naongea ni West Africa, lakini nchi ni moja. Masaa ya Kinshasa sio masaa ya huku. Kweli au si kweli ndugu yangu?
Kweli.
Kinshasa ni Kongo na hapo Goma ni Kongo, lakini mkiwa saa 9 Goma, Kinshasa wako saa 8.
Yeah.
Na nchi ni moja. Huko ni West Africa.
Kongo ni kubwa, Kongo ni kubwa.
Nchi moja iko West na East.
Kwani wewe ni Mkongo ama ni ulikuwa umetembea?
Hapo niko na wewe namna gani? Mimi nilikuwa nimeenda huko.
Okay. Tembea.
Nilikuwa nimeenda huko kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini hapa Kenya mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya.
Ni Mluya.
Sana Waluya napenda sana Waluya.
Hapa Kenya mimi ni Mluya.
Oya, unaitwa Muhammad Ibrahim?
Mimi naitwa Ibrahim na
Ibrahim.
Oh.
nilikuwa pastor.
Okay.
Nilikuwa mchungaji kabla sijasilimu, lakini saa hizi ni Muislamu.
Nice.
Si Simon Kimbangu namjua?
Nini? Nani?
Simon Kimbangu.
Namjua.
Ule Mungu wa baraka.
Namjua sana.
Kuna Mungu kwa na mandevu kama zangu huko Kongo. Wewe pia namjua. Nilienda nikapambana naye, akaniambia wewe unakuja kuongea na mimi, kesho hautakuwa hai. Kwamba nitakufa nimeongea na Mungu. Nikaweka muhadhara kesho yake. Walisilimu watu 3,000 kwa siku moja. Ukienda kwa YouTube andika Ex-Pastor Ibrahim, alafu andike akikutana na Mungu wa Kikongo. Watu 3,000 walisilimu. Kwa hizi kukufa, yani hiyo ndio ilikuwa dawa ya kutosha tu. Watu wamekuja wanajua leo Simon Kimbangu amenyoshea huu kidole, kesho akifika hapa amekufa. Kesho yake nikija niko hai. Nikasema wale mnaamini Simon Kimbangu si Mungu, Mungu mwenye ameniweka hai, muje musilimu. Walikimbia hivyo ndio walikuja kusilimu. Wakajua kumbe Uislamu ndio unamshinda huyo Simon Kimbangu. Huyo ni Mungu mwingine mshenzi. Wacha niruhusuni niseme hivyo. Yaani kule Kongo kama hapa Kenya wanatawaliwa na magavana. Sasa gavana wa huko kwenye huyo Simon Kimbangu yuko, tunaenda kumuomba kibali cha kufanya mkutano. Anasema ngojeni nikamuulize Mungu, alafu mrudi kesho nitawapa kibali. Kesho utaulizaje Mungu? Anasema tuko na Mungu wetu hapa. Kwa hivi ile ya kwetu kuna Mungu. Yaani kama Joho anaenda kuomba ruhusa Mungu wa Mombasa. Hebu Wakristo ni wangapi? Kabla nimrudishe Sheikh Suleiman,